Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi ambacho kinaimarisha mahusiano yetu kisiasa, maridhiano yetu ya kimataifa kisiasa, ushiriki wa vyama vya siasa kwenye maendeleo ya nchi. Tumefafanua vizuri kwenye kitabu chetu. Lakini pia tumezungumzia swala la ajira kwa vijana na wanawake kupitia ujenzi wa viwanda, miradi mikubwa, lakini biashara ambazo sasa tutaziimarisha, na tumetoa maelekezo thabiti kwa ngazi ya mikoa na maeneo yote. Hapo ndani kwenye kitabu chetu tumeeleza zoezi letu la uhifadhi wa mazingira Loliondo na Ngorongoro. Wote mnafahamu kazi kubwa iliyofanywa eneo la Loliondo, ambako pia sasa hali imetulia na lile eneo tulilolihitaji tumeshaweka beacon 422 na zote tumeeleza kwenye kitabu chetu. Lakini Ngorongoro, uhamaji wa hiari kaya 489 zenye watu 2629 na mifugo 14,132 zimeshafika salama kwenye eneo la Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Maelezo mengi yameelezwa. Lakini pia kwenye kitabu chetu tumeeleza mwenendo mzima wa zoezi la sensa ambao tumeliendesha na takwimu ambazo zimetoka. Lakini nataka nieleze pia kwamba na zoezi la kuhamia makao makuu la Dodoma tumeeleza vizuri kwenye kitabu chetu. Sehemu kubwa watumishi wameshahamia Dodoma. Ni maeneo machache sana tumeacha Dar es Salaam kwa sababu ya huduma zao kama vile bandari, TRC na TRA. Lakini pia ujenzi wa ofisi kwenye eneo la makao makuu Magufuli City unaendelea vizuri, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 300 kwa ajili ya kujenga ofisi mbalimbali za ghorofa 6 na kuendelea. Kazi inaendelea. Ujenzi wa barabara kwenye eneo lile unaimarishwa, ujenzi wake utakamilika mwaka 2023 na usimamizi wa eneo hilo unasimamiwa kwa karibu ili tuweze kufanikiwa. Lakini tumemudu kukamilisha ujenzi wa Ikulu ambayo sasa ujenzi wake umekamilika kwa 100%. Waheshimiwa wajumbe, mkiwa hapa Dodoma, ni vyema kabla mjaondoka mkapita kwenye maeneo hayo mjionee namna serikali yenu inavyochapa kazi.